Tuelekee huko Garissa ambapo mbunge wa Fafi Salah Yakub amekosoa uamuzi wa shirika la kusimamia wakimbizi kupunguza kiasi cha chakula walichokuwa wakipokea wakimbizi hao, akisema hatua hiyo imechangia kuzorota kwa hali ya usalama katika sehemu hiyo. Mbunge huyo anasema wakimbizi hao wanatumia mbinu zozote ili kupata chakula, ikiwemo uwindaji haramu wa wanyama pori na kupora mali ya wenyeji wanaoishi karibu na kambi hiyo.
إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرج.
Iyo borogaraamka lacagta laga bixiyey, insha Allah waxaa u xilsaaran Sheekh Cabdiwahaab noqayna subxaana wa tacaala barnaamijka noo hirgeliyey kadibna.
We have been gracious enough as a people and as a government to host the refugees. But now what you are doing is that you are doing things which we cannot carry. You've come up with a lot of programs, integration, reduction of services within the UNHCR. Today, as we speak, there's no water for the refugees. Today, as we speak, there's no education going on at the refugee camps. Today, as we speak, there's no health services going on at the refugees. We are stuck. Our ecosystem has been fragile all along. But today, these people are eking a living through all sorts of manners. We fear for our life that if this population is not fend for and fed, then we expect all sorts of crimes that has never been seen in our area to grow up. We are telling you, stop, stop, stop.
Turejee kaunti.